Basi Musa na Haruni wakaelekea hemani mwao. Walipofika katika hema, ikabidi waende kwanza kutulia, huku shangwe na nderemo kwa wana wa Israeli zikiendelea, wakifurahi kwamba nao watakuwa kwenye listi ya waliomwona Bwana. Ndipo Musa na Haruni wakashauriana wafanyeje. Ndipo Haruni akamwambia Musa, nafikiri wewe panda katika mlima wa Bwana ukamwambia wana wa Israeli wanataka kukuona. Basi Musa akafiki jambo hili akaona ni jema. Ndipo siku iliyofuata tunamwona Musa na Haruni wanaianza safari yao kuelekea mlima wa Sinai. Walipofika mlimani, Haruni alimsubiri Musa. Musa akapanda hadi kileleni, akapiga magoti kama ilivyo desturi yake, akaanza kulitia jina la Bwana. Wakati akiwa katikati ya maombi mazito, ngurumo zikasikika, vishindo vya mfalme wa wafalme zikasikika. Ndipo Bwana akashuka katika wingu. Bwana akashuka katika wingu, mfalme wa wafalme. Ndipo Musa akamwambia Bwana ya kwamba wana wa Israeli wanataka kukuona. Bwana akamwambia Musa, nenda ukawaambie wakajitakase siku tatu, wazifue nguo zao na wajitenge na wake zao, na watakapofika katika mlima wasije wakaukaribia, maana wataangamia. Basi Musa akasikia maagizo ya Bwana, ndipo Bwana akarudi katika utukufu wake. Musa naye akarejea kukutana na Haruni. Haruni alikuwa amezama rohoni akishusha nondo raba sakayana. Basi ndipo wakaianza safari yao kurejea katika kambi ile ya wana wa Israeli, maana wameyapata majibu waliokuwa wakiyahitaji. Musa anarejea. Wana wa Israeli walipomwona Musa wakaambizana, Bwana Musa amefika. Ndipo wakaamka wote kwa pamoja kumfuata, wakampa heshima kama ilivyo desturi. Ndipo Musa akazungumza akisema, nisikilizeni kwa makini, nimepanda juu ya mlima na Bwana amenipa maagizo yafuatayo. Jambo la kwanza, mjitakase siku tatu, mjitenge na wake zenu, mzifue nguo zenu. Ndipo baada ya siku hizo tutaenda mlimani. Lakini tutakapofika katika mlima, mtu yeyote asije akaukaribia mlima, asije akaangamia. Wakaona ni mambo mepesi sana, wakafurahi, maana nao wanaenda kumwona Bwana. Basi Musa akasema hawaelewi hawa watu kwamba kumwona Bwana sio jambo la kawaida. Basi Musa na Haruni wakarejea katika hema yao. Wana wa Israeli wakaenda kuzifua nguo zao na akaanza kujitakasa ili wamwone mfalme wa wafalme, wakizani ni jambo la kawaida. Wakazifua nguo zao wakajitakasa. Basi mnamo siku ya tatu tunamwona Musa akiwa na Haruni, wana wa Israeli nao wakiambiana wakati umefika. Ndipo Musa na Haruni wakaikaribia ile hema wakawa kambi ya Waisraeli. Basi walipofika wana wa Israeli wakawalaki, wakawatoa heshima zao kama ilivyo desturi. Ndipo Musa akawaambia, wakamwambia Musa, Musa, leo ndio siku ya tatu tunataka tukamwone huyo Bwana. Ndipo Musa akawauliza, je, mmefanya kama Bwana alivyosema? Wakasema ndiyo, tumefanya kama ulivyotuagiza. Akamwambia, basi nifuateni tuianze safari ya kwenda kwa Bwana. Tunawaona wana wa Israeli, wao hawaelewi kwamba kumwona Bwana si mchezo. Wao wana shangwe na nderemo, wanafurahia huku wakibeba watoto wao, nao waende wakamwone Bwana. Musa akiwaongoza Wana wa Israeli kwenda mlima Sinai, kwenda kukutana na Jehova Mungu mwenye nguvu. Katika safari hii ilijaa vituko. Wao walifanya mizaa njiani, Musa moyoni anaugua, maana hawajui lile ambalo wataenda kukutana nalo. Walipofika mlimani, basi Musa na alipanda juu ya mlima, Haruni akangoja chini ya mlima pamoja na wana wa Israeli. Musa akapanda kileleni kabisa, akafanya kama ilivyo desturi. Wakati huo wana wa Israeli wanashangaa, wakaanza kuzisikia sauti zisizokuwa za kawaida, ngurumo na mishindo na radi zikaanza kusikika. Musa akaendelea kulitia jina la Bwana. Wana wa Israeli wakaanza kuogopa, matetemeko, miamba ikaanza kupapasuka. Ndipo Bwana akaanza kushuka katika wingu. Bwana anashuka, hatua zake zikisikika. Wana wa Israeli wanaogopa, wakitamani wengine kukimbia. Bwana anaanza kushuka katika mlima Sinai. Ndipo Mungu akazungumza na Musa. Mungu akaanza kuzungumza na Musa, akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli kwa habari ya sheria zangu. Mungu akamweleza Musa mambo ambayo wana wa Israeli hawapasi kuyavunja. Wakati anaongea, wana wa Israeli hali yao ilikuwa ni mbaya sana, maana sauti ya Mungu ilikuwa inatisha kama nini. Basi Musa alipokwisha kuyapokea maagizo ya Bwana, ndipo tunamwona Musa akisimama kurejea kwa wana wa Israeli. Na alipofika akamkuta Haruni. Haruni akaulizwa, wana wa Israeli wako wapi? Haruni anashangaa, jeshi lote liko chini, watu wana hali mbaya, wengine walianza kuachilia zile huduma za ofisi. Ndipo alipowaamsha akamwambia, mbona mmelala? Wakamwambia Musa, tunakuomba sana, hatutaki kusikia habari za Mungu wako tena, hatutaki kusikia habari hizo. Wewe zungumza nasi tu, sisi tutasikia kutokea kwako, lakini habari za Mungu huyu anayetisha namna hii hatuwezi tena kuja hapa kukutana naye. Ndipo Musa akacheka sana, akawaambia wana wa Israeli, Mungu alishuka kuwajaribu ili msifanye dhambi, hivyo msiogope, yeye ni Mungu wa amani. Na huu ndio mwisho wa igizo letu. Wana wa Israeli wakafurahi, wakarejea, maana wakatambua ya kwamba si kila mtu anaweza kupanda katika mlima wa Bwana, bali ni yule mwenye mikono safi na moyo mweupe.